Sawa. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Ni Yesu huyu. Gen Z ni nani? Ana haki ya kuingia kanisani Gen Z. Tena wabunge. Kwanza mimi kama Gen Z nitaanza na mada ya kanisa. Tutaingia katika vitabu vyetu vya Biblia. Ma Gen Z sisi tumesoma Mathayo mlango wa 21. Mlango wa 21 na Matthew 21 verse 12. Nani anaweza fika hapo 21 verse 12? Wacha niwasomee. Kwa nini Gen Z wana haki ya kwenda Roysambu na walalamike kule ama wasalimie ule pasta? Biblia imewalinda. Na hii inatokana na Yesu mwenyewe alivyofanya miaka 2000 iliyopita. Sawa. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Ni Yesu huyu. Gen Z ni nani? Ana haki ya kuingia kanisani Gen Z, kwa sababu uwizi unaendelea makanisani. Naendelea kifungu cha 13. Akawaambia Yesu huyu sasa, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Yaani mmefanya nyumba ya Mungu kuwa pango la wezi. Kwa hivyo mtu asikuja hapa atuambie ati Gen Z ile kitu ataenda kule kufanya Roysambu kwenda kumsalimia ule pastor ni makosa, wakati wameona kabisa nyumba ya Mungu imefanywa kuwa pango la wezi. Na kitu kimoja nataka niwaelimishe walioko hapa ni kwamba rais si mtu wa kawaida. Nchi haina marais wawili, ina rais mmoja, na anatakana aongoze kwa mfano. Hakuna vile rais alipeana ahadi wakati wa maandamano ya Gen Z akasema state officer hataruhusiwa kupeana pesa ovyo ovyo kwa maharambee, na akawa amedirect Attorney General, kama mlikuwa mmesahau, acha niwaelimishe, apeleke bill bungeni ya kusimamisha state officers kutoa pesa ovyo ovyo kwa maharambee, na yeye tena ndo huyo amerudi kwa kanisa anaenda kutoa milioni 20. Nimewapatia mfano. Basari ya Changamwe constituency, basari yote ni over around 30 to 35 million. Basari ya Changamwe mzima ile ambayo nyinyi wazazi mnangoja kugawiwa hapa Changamwe constituency mzima, lakini president anaingia tu kwa kanisa na anamwaga 20, na nyinyi mnaona ni sawa. Not unless kama kichwa yako iko na kasoro. Huyu si mtu wa kawaida, ni president. Anatakana aongoze na mfano. Hakuna president mwingine hapa Changamwe ati mtaani mtaani mseme ati president anaweza akaenda, no, hiyo msidanganywe na mtu. Tafadhalini tuelewane. Toa information.
Mheshimiwa Speaker, nataka member on the floor anaweza justify because hakuna mahali Auditor General imetuambia pesa Ruto anatoa kwa kanisa ni pesa za serikali. Ruto is a businessman, the man who started investing in this country 899. Because wacha, let us not criticize these things.
Haya. Wacha haya.
Thibitisha hiyo swali or justify.
Wacha nichukue zote. Jibu, wacha nianze na huyu mheshimiwa hapa. Kuna kitu inaitwa conflict of interest. Conflict of interest ni kwamba wewe unapitana na zile guidelines ambazo ziko katika ile ofisi ambayo unasimamia. The president kwa sababu ya ule urais juu yake, na wakumbusha kila siku, yeye ndo ako na funguo ya treasury, account ya pesa zote za serikali zile tunakatwa ushuru sisi, na zile ukinunua unga ushuru unaingia pale, ni rais ndo ana control hiyo. Kwa sababu gani rais aruhusiwi kwenda kumwaga pesa ovyo ovyo? Ile account saa zile ataingia pale achomoe, sisi hatuwezi jua, tulimpa mandate.
Kwa hivyo sasa hii ukiniambia Ruto ako na biashara, hatuna uhakika kama ni ile akaunti yetu ya serikali tumempa asimamie ametoa hapo ama ni ya biashara yake. Na kwa sababu hiyo ndo ikasemekana ye mwenyewe akajicommit kwamba state officer haruhusiwi kupeana pesa ovyo ovyo. Sio kama tunaelewana. Sio kama mnanielewa. Unajua ni high minds. Naongea na high minds. Kama wewe ni low mind utashika. Kama wewe ni low mind utanisamea. He is the president. Akienda kutoa pesa pahali popote. Narudia point moja ambao wanakataa kushika, ndio nimeambia mpaka high mind. Ruto sasa ni president. Usiniambie hekaya za Abunuwasi ati zamani alikuwa anamwaga, alikuwa deputy. Hakuna mandate hapo, hakuna mtu atasumbuana na wewe ukiwa deputy. Hata Kindiki aende atoe, hata tusitoapeane, watamsalimia hivyo hivyo, sijakwambia watamsalimia. Hata yeye akienda kupeana ovyo ovyo atasalimiwa. Lakini Ruto anafaa akumbuke yeye si binadamu wa kawaida sasa Kenya, he is the president. Kwanza hiyo. Kwa hivyo huwezi enda kumwaga pesa which you cannot account for, kwamba hii sikutoa kwa treasury, hii ni yangu ya mayai. Hapana, hakuna mtu anaweza prove. Hakuna mtu anaweza prove Ruto alitoa hiyo pesa wapi, na kwa sababu hiyo ndo imekatazwa yeye kutoa hiyo pesa ovyo ovyo. Sio kama tunaelewana. Hafai kutoa kwa sababu yeye ni president. Ukiniambia mambo ya zamani, hekaya zamani, zamani Uhuru alikuwa president, aliondoka bwana. Unaniambia mambo ya wakati huo. Hiyo imepitwa na wakati. Sasa hii yeye ndo amekalia kiti. Atii sheria, na vile alitoa hadi kwa Gen Z. Kuna zile vitu Gen Z waliingia barabarani wakalalamikia. Na ile space Ruto alipoingia kwa X na alipopeana hizo ahadi, alikuwa mjinga. Unajua siku hizi anajikula kula maneno yake mwenyewe.
Mathayo 6, Mathayo 6 mstari wa 3 unasema, kile unapeana na mkono wa kushoto, wacha mkono wa kulia usijue. Mathayo 6. Na inamaanisha hivyo. Hapo mbeleni nakuja inasema sadaka utoe kwa siri, katika mstari wa 4. Hebu soma.
Inamaanisha hivyo.
Yeah.
Imesema ngoja.
Kwa hivyo
Tutanyorosha mapasta.
ile kitu tunaona pale, huo ni unafiki.
Unafiki.
Kuna mtu anataka, hebu soma.
Wacha nikusomee Sadaka
Sadaka yako iwe kwa siri
na baba yako aonaye sirini atakujaza.
na baba yako, sikiza. Ehe, aonaye sirini atakujaza. Kwa hivyo sadaka yako ni siri. Kwa hivyo wambao wanakuja kuonyesha hiyo ni unafiki, ni siasa wanafanya na kanisa,
Mapasta mtulie, tawanyorosha.
ni siasa wanakuja kufanya. Ha? Hatukuona Uhuru Kenyatta former president akienda kwa kanisa, akienda akitoa. Hatukumuona Mwai Kibaki. Hata huyo late president Moi hatukumuona akipeleka milioni fulani kule. Alikuwa anaenda kushiriki kwa kanisa, na mara nyingi alikuwa anaenda AIC Kabarak.